Yanga yatangaza kumuuza Fei Toto, wakili wake awahi fasta FIFA. Wakili wa kiungo wa Yanga Feisal Salum almaarufu kama Fei Toto Nduruma Majembe amepanga kupeleka maombi ya mteja wake huyo katika shirikisho la soka la kimataifa FIFA ili aruhusiwe kusajiliwa na timu yoyote ili alinde kipaji chake katika kipindi hiki wakisubiri majibu yao kutoka mahakama ya usuluhishi ya michezo CAS. Majembe na timu yake ya mawakili wanaomsimamia Fei Toto wamepanga kwenda kushitaki CAS kupinga uamuzi wa kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji ya shirikisho la soka Tanzania TFF waliosema kiungo huyo kimkataba ni mchezaji halali wa Yanga. Maamuzi hayo ya kamati yametolewa baada ya Yanga kuandika barua ya kumshtaki kiungo huyo aliyesitisha mkataba wake kwa kile kilichodaiwa kukosa furaha katika timu hiyo. Akizungumza na Sport Extra, Majembe alisema wamepanga kwenda CAS kupinga uamuzi huo wa kamati na wakiwa wanasubiria majibu wataiandikia barua FIFA kuomba mteja wake asajiliwe na timu nyingine kwa lengo la kulinda kipaji chake. Na nukuu alichokizungumza: mteja wangu Feisal hajakubaliana na maamuzi ya kamati, hivyo tunajiandaa kwenda kukata rufaa CAS, huku akiendelea kufanya mazoezi binafsi. Msimamo wake bado haujabadilika, hayupo tayari kurejea Yanga. Tukisubiria majibu hayo ya CAS, haraka tumepanga mteja wangu aruhusiwe kusajiliwa na timu nyingine na sio Yanga kwa ajili ya kulinda kipaji chake, alisema Majembe. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe cha kufanya ni rahisi sana. Bonyeza alama iliyoandikwa subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa mbalimbali za kimichezo mara tu zinapotoka.